Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amesimulia Ibn Abbas iliyopokelewa na Imam al-Bukhari, pia Imam Abu Daud, na pia al-Imam Tirmidhi, na pia Imam Ibn Majah, Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza hakuna masiku ambayo amali njema yapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama haya masiku, manake kusudia masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ya mwanzo ya Dhulhijja kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10. Haya ni masiku yenye kheri nyingi sana, yana fadhila kubwa sana. Allah anapenda kukuona katika haya masiku wewe unakithirisha khairat, unakithirisha kheri, unaongeza juhudi katika ibada. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata jihadi pia fi sabilillah, yani watu wanakwenda wanapigania dini ya Mola wao, wanaua na kuuliwa, wanapoteza viungo vyao, wanaimwaga damu yao, pia hawa na wenyewe kwa kitendo hicho hawawezi kufikia. Tumewaambia hata jihadi fi sabilillah haijafikia, isipokuwa mtu ambaye atakwenda katika jihadi yeye nafsi yake na mali yake, halafu visirude, yeye mwenyewe akafariki huko na mali yake ikabakia huko, huyu atamfikia yule ambaye anafanya amali za kheri katika hayo masiku 10. Sasa haya masiku 10 hayako mbali, ikija Ijumaa nyingine yatakuonyesha fika. Tunaendea hayo masiku, na Allah amejalia katika kuendea haya masiku mbele yetu kuna vipindi hivi vya darasa vya dini. Basi usipoteze wakati wako, itumie fursa yako vizuri kuitengeneza nafsi yako.